Juni 9 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti akisema Simba ni noma, Yanga ya pora Star hotelini, asaini Msimbazi, Azam FC wabaki na mkataba wao. Nabi apewa rungu Yanga, makocha wazawa wa mwibukia. Hizo habari zikiandikwa ndani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Karia achukuliwa fomu pale TFF. Mwanaspoti kimataifa anasema kama huna hela kana utamsikia tu. Hizo habari zikiandikwa Mwanaspoti kimataifa. Gazeti pia la Nipashe wakiandika Tarimba atingisha kugombea urais TFF, watu wengi wananiomba na kunishauri kugombea lakini siwezi. Huyu ni mbunge kutoka kwa Dar es Salaam akisema bado anania kugombea TFF licha ya msukumo mkubwa wa watu. Mkude Simba sarakasi mpya. Gazeti la Mwananchi akisema serikali yapania kukuza vipaji nchini, bodi ya ligi ya saka mdhamini mpya, Karia anzisha upya safari ya urais pale TFF. Gazeti la Majira akisema ishu ya Mkude Simba yazua maswali, somo la michezo wafundishwa wanafunzi wote Majaliwa, na wakati akizindua UMITASHUMITA tayari kwa nchi nzima kuendelea na hiyo michezo kwa wanafunzi. Lakini pia gazeti la Habari Leo akisema Majaliwa tukuze vipaji, Karia banwa mapema urais pale TFF, lakini Kim kujenga kikosi imara. Gazeti la Uhuru akisema Samia amjaza mapesa saba, lakini hizo habari zikiandikwa ndani zaidi. Lakini pia Jamvi la Habari gazeti wanasema mdhamini wa ligi kuu bara kuvunja mkataba, Kahata nilipata na taarifa za jina langu kuondolewa kwenye ligi kupitia mitandao. Rais wa TFF Wallace Karia wataja wachezaji anaowakubali, Lewis na Niyonzima wako ndani. Majaliwa somo la elimu kwa michezo lifundishwe kwa wanafunzi wote. Asante kwa kuendelea kupata habari za michezo. Headline ni hizo kutoka magazeti machache siku ya leo. Endelea kuenjoy. Good morning.